Faida ya maji ni biashara. Biashara ni jambo ambalo linafanyika kwa Muislamu, linafanyika kwa sio Muislamu, linafanyika kwa kila mtu, lakini sheria ya Kiislamu ambayo ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inataka kwamba kuwe na vitu ambavyo vinapaswa kuzingatiwa. Kwa mfano, tunasema kwamba sisi sheria tunaangalia kwamba kunapotokea mauziano, kuna muuzaji na mnunuzi, lakini vile vile kuna hichi kinachonunuliwa, alafu kuna makubaliano haya ya kununua, ni makubaliano gani? Kwa hiyo mnunuzi ili aweze kununua, muuzaji ili aweze kununua, katika Uislamu kuna msingi ambao unaitwa kwamba ni kwamba hawapo kufanya vitu. Sasa nini kinachokuja kuelekea kwake? Kwa sababu kuridhia kuko moyoni. Cha kuridhia kuko moyoni, sisi hatuwezi kujua ndani ya moyo kuna kitu gani, lakini matamshi yake au leo hii ni sehemu ya maandishi yake yatatuonyesha kwamba huyu ameridhia kununua. Sasa hivi vitu lazima vijulikane. Muuzaji ni lazima atimize masharti ili aweze kuuza. Mnunuzi lazima atimize masharti ili aweze kuuza, na hicho ambacho kimeuzwa ni lazima kitimize masharti ili uweze kuuza. Kwa hiyo katika mnunuzi, kwa mfano, tunasema kwamba mnunuzi ili awe ni mnunuzi anayestahili kuuza, muuzaji ili awe ni muuzaji anayestahili kuuza, ni lazima awe ni mtu ambaye amefikia baligh, na baligh katika sheria ni mukallaf, lakini vile vile ni mtu ambaye ana akili timamu, hana mapungufu ya kiakili, lakini vile vile awe ni mtu ambaye ana uwezo wa kutasarrafu, kufanyia kazi masuala mazima ya kimali. Sasa mtu wa namna hii masharti huyu anapaswa kuwa nayo, lakini na mnunuzi naye anapaswa kwamba awe na mambo haya, ili iwapo kwamba atauza mtu ambaye ni mtoto mdogo, sheria ya Kiislamu haimruhusu kwamba kumuuzia. Tunasema kuna baadhi ya vitu tunauza vitu sijui chombo sijui hivi vitu ni kama vile vijana wadogo tunawafundisha, hii ni swala lakini kitu ambacho ni cha kiroho cha msingi lazima kifanywe na mtu ambaye tunasema kwamba ana ahaliya, ana uwezo wa kuuza. Sasa huyu anapaswa kuwa na masharti kama haya, na vile vile muuzaji awe na masharti, lakini mnunuzi vile vile inampasa kwamba awe anamiliki kile anachokiuza.
Kadi yako na ukubwa gani? Naam, kadi yako
Kama hamiliki anachokiuza, maana yake hana uwezo wa kuuza, isipokuwa yapo kwamba
4.